Wakionyeshana hela za msimu uliopita wakaweza kumaliza mgogoro wao, Simba atafanya vizuri. Wasipoliweza hilo is never.
Kwa mgogoro umeingizwa na wachezaji.
Haya. Sasa hadi wachezaji wanaenda kwenye kikao cha wajumbe, unafikiri nini? Sasa wameondoka leo saa 7 usiku. Ilitakiwa waende wachezaji 22. Saa 7 wameenda 15.
Wengine
Nakupa sasa. Wengine kipunga kilikuwa kitoshi.
Sawa Uchebe, umezungumza vyema kuhusiana na timu yako, lakini leo majirani zako ama watani zako Simba Sports wamesafiri kuelekea nchini Mali kwenda kuwakabili Stade Malien. Lakini moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri, imeonyesha ukubwa wake kwenye kundi ambalo wako nalo, kumpiga ama kumfunga mtu ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi kwenye group kwa maana ya RS Berkane, lakini wao wameenda kumdindia nyumbani. Watani zako wanaenda kutesti mitambo baada ya kushindwa katika uwanja wa nyumbani.
Mimi kwanza niwape pole. Kuna wakati
Pole ya safari ama?
Pole ya safari tena. Kwani wewe hujaiona mtu anateseka na ukamuonea huruma?
Unamuonea.
Wakati walionao ndugu zetu ni mgumu. Umenielewa? Yaani kuna wakati natamani atokee msamaria mwema kuwasaidia hawa ndugu zetu.
Ndio.
Wakati wanaopitia ni mgumu sana.
Kwa nini?
Mwandishi wa Kajenjere, kama una wadau ambao wanaweza kuisaidia Simba, waambieni wakaikomboe Simba. Sio wakati ambao yani wametoka kwenye kipindi cha furaha cha muda mrefu, sasa hivi wako kwenye majonzi ya muda mrefu.
Kwani unasema hivyo Uchebe?
Yaani hana tofauti na kuku ambaye amepoteza vifaranga vyake vyote.
Kivipi Uchebe?
Anatotoa vifaranga 12 na vyote vinakufa. Unadhani huyo kuku anakuwa na hali gani?
Kana wakati mgumu.
Mgumu sana. Leo nawaambieni waandishi, mnalala mno. Mnaacha kutafuta habari na mkatuletea wadau. Waandishi mnalala, mnaacha kwenda kutafuta habari. Mbona sijaona mwandishi yeyote kusema akiripoti Simba leo wamesafiri mafungu mafungu?
Acha Uchebe bwana.
So wameondoka leo saa 7. So wameondoka leo saa 7 usiku. Ilitakiwa waende wachezaji 22. Saa 7 wameenda 15.
Wengine
Nakupa sasa. Wengine kipunga kilikuwa kitoshi.
Acha bwana wewe, Simba Sport hii
Wameomba toka juzi.
ya tajiri Mo.
Wameomba toka juzi. Wadau wajitokeze kuisaidia safari ikamilike. Ikabidi wapunguze idadi ya wachezaji mpaka kufika 22. Leo saa 7 usiku wamesafiri wachezaji 15. Na baadhi ya viongozi na wengine wanasema tutakuwepo kwenye mkutano wa wajumbe tarehe 30.
Wachezaji hao. Sasa atakayecheza Mali wa nani tena?
Ndio maana nakwambia wengine watakuwepo kwenye mkutano wa wajumbe tarehe 30.
Hapo
Sasa unajua, nikwambie jambo moja. Kwa macho ya nyama, wewe Kajenjere na watu wengine wanaiona Simba iko makundi na pambana kuvuka kwenda robo finali. Simba ina vita yao ndani kwa ndani, ina makundi ndani ya klabu yao, zinachapwa hizo mbungi, acha.
Watu wanacheza, wengine wako kwenye kikao.
Mimi nakwambia je, zinachapwa hiyo mbungi balaa. Wanaulizana mapato ya msimu uliopita yako wapi? Wewe unajua kwa nini mkutano wa wajumbe umecheleweshwa mpaka tarehe 30? Wewe unajua hii?
Kwa nini?
Nakuuliza, unajua?
Sijajua bado. Sijajua.
Baba, mapato ya msimu uliopita hayaonekani. Watu wanaulizana, juzi wamekaa mpaka saa 6 usiku.
Hesabu hazikai.
Hazikai, moja haikai, mbili haikai. Watu wanakuambia oya, msimu uliopita watu tumefika finali. Hela tuione, watu hatujapata chochote. Sasa hivi mnatuambiaje tuingie mzigoni na wakati hatujapata chochote? Tukiwa njaa, wewe unaweza?
Wewe unaweza.
Si zilienda akaunti mbili?
Zilienda akaunti hizi?
Akaunti mbili.
Tuonyeshe mzigo umeenda kwenye akaunti ipi?
Ya klabu ama ya mwekezaji?
Watajua wao. Sasa mwingine anaingia huku, mwingine anaingia huku, kila mtu na majibu yao. Akamwambia mbunge mtaiona kesho. Walifinywa kufinywa.
Kumbe ndo sababu hiyo.
Walifinywa kufinywa.
Mwalimu.
Sasa wanaenda kule, wameenda makundi makundi. Mmoja, baadhi ya wachezaji na baadhi ya viongozi wanasema tunakuwepo kwenye mkutano wa nini? Wa wajumbe tarehe 30. Na mjumbe ni mnafiki.
Mjumbe anataka kusimamia kidete. Kwa maana yake watu timu mechi hawahitaki tena, wanataka kudili na
Kuna vita ya makundi yao huku. Wakifanikiwa kutoboa kwenye kundi lao la ndani ya klabu, Simba atafanya vizuri. Wasipoweza kutoboa kwenye kundi lao ndani ya klabu, Simba haiwezi kufanya vizuri. Is never. Nakupa hizo exclusive. Waandishi si mmelala, hamtaki kufuatilia.
Natupa.
Wachambuzi wamepewa posho, wamekaa kimya. Mimi nakupa sasa hizo. So wanaogopa kusema.
Sasa Uchebe, kwa dalili hizo kinachoendelea huko ni kipi?
Mimi nasema
Mali.
wana makundi haya. Kuna kundi la kwanza ndani ya klabu yao linapigwa. Kundi la pili ndio ile ambalo tunaliona sisi Simba yupo klabu bingwa. Huku ni kioo tu wanadanganya. Ila kundi kubwa na zito na gumu wanalo ndani ya klabu. Wanalo ndani.
Ya klabu.
Sasa ni nani ataongoza kundi? Tutajua mwisho wa safari. Mimi niambieni Simba kule afanye vizuri. Never. Oh wallahi bismillah. Mamangu afe hapo. Simba afanye vizuri huko.
Acha bwana Uchebe.
Na kuapia.
Kwa maneno aliyozungumza baada ya mchezo.
Nasema hivi Simba hawezi kwenda kufanya vizuri. Is never.
Kwa pila lile kwa pila la matatu.
Nakwambia hivi, narudia tena. Kuna mambo yako nyuma chini ya carpet. Wakionyeshana hela za msimu uliopita, wakaweza kumaliza mgogoro wao, Simba atafanya vizuri. Wasipoliweza hilo is never.
Kwa mgogoro umeingizwa na wachezaji.
Haya. Sasa hadi wachezaji wanaenda kwenye kikao cha wajumbe, unafikiri nini? Nakuuliza wewe.
Uchebe, hizi taarifa umezitoa wapi Uchebe?
Mbona mkuuliza jezi tulipataje taarifa?
Afu hii story imekuwaje kwanza? Anasema taarifa nyingi mnazipata nyie, na sasa hivi wameanza kuzungumza mpaka mashabiki wenzenu mnafahamiana nao wanalaumu swala hili.
Mimi nimejuaje juzi walikuwa kwanza na kikao mpaka saa 6 usiku. Wakashindwa kufika mwafaka na timu ikafungwa. Mimi nimejuaje? Kwa hayo masuala ngoja nikwambie. Unajua njaa mbaya.
Ndio mbaya.
Njaa mbaya. Sehemu yeyote kama hakuna maslahi ya kutosha, baba hamna siri. Sehemu yenye maslahi siri na kuwepo.
Ah. Hiyo unanipa hiyo.
Umenielewa? Huwezi ukafanya sehemu yeyote kazi, unatoka unanungunika, tumbo linadai kitu afu halina uhakika kupata. Nini kinachotoka, kinachofuata? Ukikaa muda wote mtu anakuona, Bwana Lama mbona unasikitika, kuna habari gani? Kuna kitu gani?
Bana, emshika ipoza.
Hebu kula msosi, hebu nieleze changamoto zako mimi nikusaidie.
Anafunguka.
Utashindwa kufunguka. Utashindwa kufunguka?
Hii kodi ya kibabe.
Anakuuliza, unashindwa kufunguka?
Lazima nifungue.
Ulishasikia mtu mwenye njaa, mwenye shibe akalalamika? Kuna matajiri wangapi wanajenga magorofa hayajulikani? Ila maskini akijenga gorofa kila mtu atajua ile gorofa la mtu fulani. Lile la mtu fulani bwana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wanajua wewe, mbona huyu mwamba alikuwa analalamika juzi tu. Kwanza hata unapotoa hela unajenga, kila mtu atajua.
Bwana Mwamba sasa hivi jiwe lipo.
Usi utaanza malalamiko, fundi ananipiga. Unajua pale inapeleka matilio mengi, matilio mengi nini? Njaa, una.
Ndio.
Ndio unatambulisha hivyo. Simba wangekuwa na hela siri singekuwa zinavuja. Njaa walionayo ndio inayowatesa, siri sisi tuzipate. Wewe unapewa 10,000.
Mimi kesho nikikwambia chukua 30,000, unashindwa kutoa siri za chumbani kwako?
Mapema. Mapema.
Ndio kinachofanyika. Wewe unafikiri majasusi Simba wataisha?
Kwa hiyo.
Nakuuliza wataisha? Tutazipata na tutazinyapia, tutazipeleka vizuri tu. Na hakuna mtu atakayekuja kuhoji.
Na hiyo ndio furaha yenu.
Hiyo brother, nani asiyetaka furaha? Baba. Kisha tafuta hela, una nyumba nzuri, una ndinga kali, una pisi kali. Unataka nini tena?
Ni furaha tu. Makombe unayo, mechi unashinda.
Taarifa nazipata, mipango yao naipata. Tumeenda kwa mganga wa milioni 2. Mmeona mzuri eh. Chukua milioni 3 kamwambie mganga apindue matokeo.
Emu? Sijaipata vizuri hiyo.
Nasema hivi, wewe unakuja unaniambia tumeenda mganga wa milioni 2. Mganga mzuri, mzuri.
Mganga gani?
Una uhakika? Uhakika. Kamwambie milioni 3 hii hapa, pindue matokeo. Hata wewe unakuwa wapi?
Alafu mtu anayekuja kuzungumza huko huko.
Ndio maana nakwambia njaa mbaya baba. Njaa mbaya. Katika maisha yako yani usiombe kufanya kazi na mtu mwenye njaa.
Sasa Uchebe kwa
Ujue hamna siri. Otherwise wewe umjitahidi, hakikisha anashiba. Umenielewa?
Ndio.
Hakikisha wewe unamfanya afanyaje? Ashibe. Asiposhiba atatoa siri.
Sasa kwa majirani zako unaona na kiongozi gani labda ana njaa? Nani unamwona yuko pale kwenye management ana njaa njaa?
Sasa hiyo ni kodo, nataka niseme ili jasusi atoke. Unataka nitoe jasusi? Sikiliza, ngoja kwanza. Wao wanamlipa milioni 12.
Huyo?
Wanamlipa milioni 12.
Wanamlipa milioni 12. Huyo kiongozi.
Hao watajua wao. Umeelewa? Sisi tumemwambia kwa kufanya hii kazi ili sisi tuendelee kuwa bora na kujua madhaifu yao, chukua 15. 12 na 15 huko inakuwa ngapi?
Kama 27 hivi.
27. Wewe hutaki maisha hayo? Nakuuliza, hutaki maisha hayo?
Au unayataka?
Wewe hutaki hayo maisha? Wewe ungekuwa unafanya hiyo kazi kwenye hiyo taasisi, wewe ungekataa?
Mimi ningekataa, si maslahi ya timu.
Maslahi ya timu, sema maslahi ya timu.
Nafia timu. Kwa Uchebe wewe hata kama ukilipwa na wapinzani wako utatoa siri za klabu.
Nilipe vizuri uone.
Acha bwana.
Nilipe vizuri.
Unaichoma Yanga Afrika.
Sikiliza, nilipe vizuri.
Ili usiichome. Ila ukilipwa ovyo ovyo Yanga Afrika.
Nachoma. Mimi natafuta maisha. Kila mtu anatafuta maisha. Kwa nini niteseke wakati fursa ipo?
Kwa klabu wewe hujaipenda basi Uchebe.
Sikiliza. Kila mtu ana mapenzi yake. Lakini maisha namba moja. Wewe unafikiri viongozi wa Yanga wangekuwa na njaa? Si wangerubuniwa?
Okay.
Nakuuliza.
Wangekuwa na
Viongozi wa Yanga wangekuwa na njaa, watu hawaji kupata kuomba taarifa kwa Yanga?
Kwa maana hiyo Uchebe, wale waliopululiwa wote wakati anaingia Engineer Hersi, kwa namna moja ama nyingine nao pengine walikuwa na njaa ama manake mlikuwa mfanyi vizuri.
Kama Yanga ilipitia wakati mgumu na taarifa zilikuwa zinavuja, basi njaa ilikuwepo.
Ndio.
Maana tayari tumeondokana na njaa, tumekuja kwenye nini? Kwenye furaha. Sio umeipata? Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia ni jambo moja tu. Yanga imeweka mizizi bora ya kuhakikisha kila mtu anayekuwepo pale ananufaika na anafanya kazi kwa moyo.
Ndio.
Sio akitoka tumbo lake linalalamika hataki. Ndio maana kila mtu ukienda, bwana nataka taarifa fulani. Umenielewa? Kitengo nakupa in short, kitengo cha afisa habari wa Yanga kina watu 11.
Mtu 11.
11.
Na wanakula vizuri.
Hayo unamuonga yupi, unamwacha yupi?
Na wanakula vizuri.
Nakuuliza, unamuonga yupi, unamwacha yupi? Na kila mtu wewe unaenda unamwambia bwana, naomba taarifa, nakuuliza una shilingi ngapi? Ah bwana, na 10 million. Akwambia mimi nalipwa 50.
Ndio.
10 million inafanyia nini? Yaani nipoteze kibarua changu kwa sababu ya 10?
Million.
Yaani niache milioni 50 kwa sababu ya 10 milioni. Ina make sense?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ila akikwambia bwana unalipwa shilingi ngapi? 50 milioni. Nakuja na 70 milioni.
Unang'oa.
Unang'oa. Yanga kwamba tukifikia hiyo level tunalipa milioni 50 akaja mtu wa milioni 70, tutakuwa nao wengi watu wa namna hiyo watakaovujisha siri. Ila sasa kinakuja wa kutoa milioni 70 kwa Yanga,
Yuko wapi?
kwa kiongozi wa Yanga ni yupi? Nani wa kuweza hilo?
Sawa Uchebe, kwa kumalizia pengine kuelekea kwenye michezo inayofuata hii. Kesho nyie uwanjani, lakini wapinzani wenu kwa kumalizia.
Sisi kesho tunashinda dhidi ya JS Kabylie, tunashinda tena kwa kishindo kikubwa kwa sababu tumeanza vizuri, lakini pia wanayanga wote tuko kwenye maombi, tuko na dua na sala, Mwenyezi Mungu kwanza, afu kisha mambo mengine anafanyaje? Yanafuata. Tunaamini kila mtu kwa imani yake anaiombea Yanga. Kila mtu kwa imani yake anaiombea Yanga. Muislamu anaiombea Yanga kupitia Qur'ani, Mkristo anaiombea Yanga kupitia Biblia. Lakini kama ni mtu ambaye unakaa kwenye mila na desturi zetu za Kiafrika, umenielewa? Ukisugua gaga zako unaona mambo yanaenda, mambo yanakuwa burudani. Wewe nenda kuanzia leo mpaka kesho jioni kaendelee kuiombea Yanga kuhakikisha inafanya vizuri, kwa sababu JS Kabylie ni mkubwa kwa historia, umenielewa? But for current performance Yanga tuko juu. Yeye anakuja kama underdog for current performance, ila kwa kihistoria tunaenda kama underdog. Sasa wakati huu tunaenda kuonyeshana mabavu pale, home is home. Ule uwanja wa Algeria sisi sio wageni, ni wenyeji. Tulishawahi pata matokeo, tunaenda kuchukua tena matokeo kwa mara nyingine. Aliyowahi tunyima sisi matokeo pale ni MC Alger. Umenielewa? Ni MC Alger. Lakini aliponea kwenye tundu la sindano. Angeikuta pattern ambayo imekaa sawa sawa kwenye, angeilia vibaya mno.
Mohamed wa tano.
Mimi nawaambieni sasa tunaenda kumwambia JS Kabylie, bwana, huu moto wa three phase unaoenda kiwandani umeshafika Algeria. Kama unaona na kiwanda chako kinahitaji umeme kwa ajili ya kuendesha shughuli zako, umeme umeshafika Algeria. Tuma barua yako ya maombi mapema tuweze kukuweka kwenye orodha. Kabla maombi hayajafungwa, fanya mapema. Lakini kwenye upande wa pili wa watani zangu wanakwambia hivi, adui yako muombee njaa, na yeye mwenyewe akijiombea kuferi, we muongezee kuferi zaidi.
Ndio wakute lolote. Ndio. Ndio, kwa wanajiombea kufeli.
Mpaka sasa, mpaka sasa,
Wanajiombea kufeli.
mpaka sasa
Hawataki kuendelea na mashindano.
nasema hivi, hakuna dhahabu ambayo inakaa kwenye nini?
Kwenye tope. Kwenye uchafu. Au?
Umenielewa? Ngoja nikwambie, dhahabu sehemu yenye kelele, yenye shida haikai.
Ndio.
Hakuna dhahabu inayokaa sehemu ambayo yenye nini? Yenye malumbano.
Yenye shida. Lazima tu kauze.
Hebu ulishajiulizaga kwa nini Simba abebe makombe mara nyingi hapa? Oh, hujajiuliza?
Mbona kashabeba mara nyingi?
Sikiliza, vikombe huwa vipendi kukaa sehemu yenye kelele.
Kelele zilikuwa nyingi.
Malumbano lumbano, vikombe vya vile ni vikombe vya dhahabu ujue.
Ndio.
Sasa dhahabu haikai sehemu yenye malumbano. Fanya research, njiwa, dhahabu hazikai sehemu zenye kelele, zenye malumbano, zenye shida, zinahitaji sehemu yenye amani, yenye utulivu. Ndio maana Yanga vikombe pale sisi kuna utulivu, vinakuja tu. Kuanzia 2019, 2020 kurudi nyuma kidogo hivi, tulikuwa na mlumbano. Kila mtu chochoe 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 chochoe, mara mzee nani, mara mzee nani, tukawa tubebi vikombe.
Kelele nyingi. Mara mzee nani, mara mzee nani.
Wakawa wanajibebea tu. Tukaambia sawa. Engineer Hersi alivyokuja akafikia makorongo, akafikia yale mashimo ambayo yanaleta tabu, tukaingia kwenye lami. Umeona dhahabu inavyopenda. So ipite kwenye vumbi huko koko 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 koko. Itavunjika baba. Itaharibika.
Sawa bwana Uchebe, mimi kesho nitakutafuta, tutawasiliana. Tuje bwana, matokeo yalikuwa vipi?
Sisi tunakuwa tayari tumeshabeba muda mrefu.
Muda huo.
Aya, asante.
Kushukuru sana.